MCL Digital.
Hivi karibuni limeibuka wimbi kubwa sana la vitendo vya ulawiti kwa watoto wadogo wa shule za msingi, wao kwa wao. Hapo nyuma tulikuwa tunaona wakilawitia. Kwa mfano, ndani ya siku 3 kabla ya karavani kufika hapa, kuna shule mbili watoto 14 wamelawitiana shuleni, moja ikiwa ni Nyanza shule ya msingi watoto sita, alafu Makongoro ikiwa watoto wanane. Na hii inatisha sana, wakianza kusimulia wanavyofanyiana. Kwa mimi ningeomba tuelekeze nguvu kutokomeza mimba, lakini limeibuka wimbi kubwa sana la vitendo vya ulawiti na vinatishia. Niwaombe wazazi, pamoja na ubize wa kwenda kwenye ibada na mikesha kutafuta upako, pamoja na ubize wa kutafuta kipato kiuchumi, pamoja na majukumu tulionayo, chonde chonde, hali ni mbaya sana kote nchini. Wimbi la ulawiti ni kubwa sana. Pata muda, ogesha watoto wako, wachunguze. Imesikitisha sana, mgeni rasmi, huwezi kuamini. Moja ya shule ya msingi sitaitaja, darasa la kwanza, watoto wawili wa darasa la kwanza wamepeana talaka darasani, na hiki ni kitendo cha kushtua sana. Kwa mara ya kwanza sijawahi kukiona. Wameandikiana, na katika kutafuta msaada kwa mwalimu ndio huyu mtoto alienda, anamwambia madam, ona fulani amenipa talaka. Ana picha ambayo walienda wakavalishana pete ya uchumba kwenye moja ya fukwe kule Igombe. Anasema kama anakataa, ushahidi ni hii picha. Kama imefika hivyo, kwa tusibague umri. Hiki kisa kimetustua sana kwamba inawezekanaje watoto wa darasa la kwanza wanafika mahala wanavalishana pete, anatembea na picha na anasema ndo anazoziangalia kuliko rejea ya madaftari. Mzazi hakagui.
Basi kipindi nilipokuwa sijawa mwanaharakati, kweli nilikuwa natenda ukatili mkubwa, kwa sababu matembezi yangu nilivyokuwa nikitembea, nilikuwa natembea mpaka usiku wa manane, lakini kila nikija, hata kama mama nitamkuta amelala, ninahitaji anipikie ugali ule wa moto, sitaki ule aliyokata tu, ule wa mapema mapema umeshakuwa wa baridi, nilikuwa ni sitaki. Kwa hiyo kitu kilichokuwa kikifanyika baada ya kutokunipikia ugali, ina maana akikataa tu kupika ugali, ilikuwa ni ugomvi, kupigwa sana yule mama. Lakini baada ya kuacha ukatili, nimejenga nyumba bora, pia watoto mpaka dakika ya sasa ninasomesha.
Nilikuwa napenda wanaume wenye hela tu. Yaani ukiwa na binti yako mzuri, mimi niliitwa dalali wa wanawake. Ukiwa na binti mzuri nitafute. Mimi nipige simu kwa wale wenye mali, nimetoka Bariadi nampigia hata kama ni mzee. Ukipewa ng'ombe 10 ya kwangu moja. Dalali wa wanawake, binti wako anaolewa. Nilikuwa sipendi shule. Baada ya kuingia wanaharakati, nilipenda shule. Wanangu wa kike niliwapeleka bodi, lakini hao wengine wawili nilishakaozesha, lakini kwa mali. Nilikuwa sitaki mwanaume maskini. Wakati naingia kivulini nilijua kwamba ninaenda kupata dili la kunufaika mimi binafsi, kumbe sio dili, ni elimu. Nimejenga nyumba bora, nina ng'ombe na wanangu nasomesha. Maana nilikuwa dalali mzuri sana. Hiyo kazi nilishakaiacha, hata jamii wananipenda. Jamii ya Mwasonge sasa hivi wanaomba niwe mwenyekiti, lakini sitaki.
Mwanamke anapowezeshwa akawa na kipato cha kutosha, ukatili unapungua, si ndio kina mama zangu? Uongo uongo? Kweli. Ukipata hela unamheshimu mume wako au ndio unakuwa mjeuri? Lakini furaha inarudi ndani, si ndio? Mwanamke akiwa na kipato, amani inakuwepo ndani ya nyumba. Kwa hiyo lengo la serikali pia ni kuhakikisha tunawawezesha wanawake kwa nyanja mbalimbali, ikiwemo kuwawezesha kiuchumi, ikiwemo tunawawezesha kijamii, kama hivi kutoa ujumbe ili wasiendelee kunyanyaswa, lakini pia tunawawezesha kisiasa, kwa maana kutoa nafasi za upendeleo ili washike nafasi za uongozi, kama ambavyo tumeona hapa kuna wanawake madiwani, kuna wanawake makatibu, kuna wanawake watendaji wa kata, kuna wanawake maafisa maendeleo ya jamii kwenye nyanja zote.
Taarifa ya hali ya uhalifu nchini ya mwaka 2017 inaonyesha kuwa Jumla ya watu 41,416 waliofanyiwa ukatili wa kijinsia walitoa taarifa kwenye vituo vya polisi ikilinganishwa na watu 31,996 waliofanya hivyo mwaka 2016. Baadhi ya matukio yaliyotolewa taarifa ni pamoja na ubakaji, vipigo, matusi, ulawiti, kutupa watoto, ukeketaji na kuwapa mimba wanafunzi. Na katika matukio 41 yaliyotolewa taarifa mwaka 2017, matukio 27 sawa na asilimia 67 yalifanywa dhidi ya wanawake na watoto. Taarifa ya utafiti wa afya na idadi ya watu na viashiria vya malaria TDHS MIS 2015 2016 zinaonyesha kwamba asilimia 40 ya wanawake wa umri kati ya miaka 15 mpaka 49 wamefanyiwa ukatili wa kimwili au kingono mara moja au zaidi katika kipindi hicho cha maisha. Aidha, asilimia 20 ya wanawake wa umri kati ya miaka 15 mpaka 45 wamefanyiwa ukatili wa kimwili katika vipindi cha miezi 12 iliyopita. Kadhalika, asilimia 9 ya wanawake wa umri kati ya miaka 15 mpaka 49 wameingiliwa kimwili bila ridhaa yao. Ukatili huu unafanyika zaidi kwa wanawake walioolewa. Kwa wanaume tujiangalie sana. Inawezekana mnapotaka mahitaji yenu mnalazimisha.
Subscribe MCL Digital.